Vipi Yanga wanaweza kupindua meza kibabe? Maana tumeona makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela anasema kwamba wamefika pale nchini Misri, lakini wamegundua kwamba timu ya Pyramid FC ni timu ya kawaida sana. Wewe unazungumziaje kwa kauli hiyo?
Wao wenyewe na maono yao kwamba wameona timu yao kwamba ipo vizuri na wapinzani wao kwamba kwa jinsi walivyowaona wameona kwamba wataweza kuwamudu.
Blaza, tukiangalia namna mchezo uliochezwa pale CCM Kirumba dhidi ya Pyramid FC dhidi ya Yanga, unaangalia kuna direction yote Yanga wanaweza kupindua meza kibabe?
Mimi kama mimi naamini kwamba Yanga hawezi kupindua meza kibabe huko wanapoenda. Pyramid ni timu kubwa, ina uwezo, ina kila kitu. Yanga wameshindwa kutumia nafasi uwanja wa nyumbani, hawawezi kwenda kupindua kule.
Tukiangalia pamoja namna wao walivyoweza kubadilisha kiwanja kwenda CCM Kirumba, vipi Waarabu na wenyewe unavyofikiria Pyramid FC namna ambavyo fitina wamejaa Yanga, ukiangalia mechi wanaweza kufanyia fitina?
Fitina kwa Waarabu ni kawaida, lakini jinsi nilivyoona Pyramid na Yanga na aina ya kiwanja jinsi kilivyokuwa na uchezaji wao, lakini Pyramid walikuwa na uwezo wa kupiga pasi ndogo ndogo na kiwanja kingekuwa ni picha yake ni nzuri zaidi ya ile CCM Kirumba. Mimi nahisi Yanga wangefungwa goli zaidi ya zile walizofungwa. Lakini
Mfano ungekuwa kama taifa hapo angelia sana.
Taifa, aina ya picha ya Taifa wangefungwa goli zaidi ya zile, lakini na vile vile naangalia kwa upande wa Yanga tayari wana mapungufu katika backline yao. Kitendo cha kumkosa tena Kelvin Yondani katika ile mechi, basi kuna la kujiangalia zaidi Yanga jinsi watakavyoenda kucheza nao,